What's up everybody? Hey, yo, what's up everybody? It's Golden again. Bana, it's been a while sijaposti chochote kwenye akaunti yangu, lakini leo hii nimekuja na kitu kingine kipya kitakachokuwa msaada kwa vijana wenzangu. Guess what? Bana, leo nitawapa strategy ndogo ya scalping. Sawa, nitawaelezea kuhusiana na scalping, nitawapa strategy, mtakuwa mna scalp na mtakuwa mnapata hela. Most of people ni vitu ambavyo hawawezi kuwaeleza, ila ndio vitu baadhi wanavifanya. Kwa mimi nitakufundisha na wewe utakuwa profitable kama wao. Sawa bana, maana crypto ni rahisi endapo kama ukiwa unajifunza kila siku, kwa sababu kila siku vitu vipya vinaendelea kutokea katika market. Sawa. Bali leo nitawaelezea tu kwa kifupi kuhusiana na hii scalping, nitawapa na hii strategy. By then kila mmoja ataenda kufanya backtest zake, utachukua mpunga kama kawaida katika market. Usitishiwe na mtu, sijui mimi na sijui na trade hivi, sijui na trade hivi, sijui vipi. Hapana, vitu ni vingi na namna za kutrade zipo nyingi na strategy zipo nyingi. Cha muhimu ni kupata hela tu katika market. Issue sio strategy, issue sio sijui utajazwa mavitu mengi kichwani, kumbe vitu ni vidogo tu. Ushaona? Sawa. Kwa kwanza kabisa, labda tuanze tu kwamba what is scalping? Though kuna types nyingi of trading, kuna swing trading, kuna position trading, kuna day trading, kuna momentum trading, kuna fundamental trading. Sawa, mimi nitabase leo katika hii scalping. Tunasema kwamba scalping it is also called a micro trading because of the time involved in the trade. Yaani ukiscalp ni unachukua tu amount kidogo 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 kwa siku, unaweza ukascalp hata zaidi ya mara moja kwa kuchukua amount kidogo kidogo na kukaa pembeni. Yaani unaingia unachukua unakaa pembeni, unaingia unachukua unakaa pembeni, hivyo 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 hivyo. Ila scalping is very risky na pia inakuwa na reward kubwa kwa jinsi utakavyokuwa unajiposition, lakini pia riski yake ni kubwa sana. Kwa kwenye kuscalp inabidi uwe mjanja, uwe na akili, usiendeende tu kiboyaboya. Na hii mimi nitaenda moja kwa moja katika nini, katika chart. Though hii ni BTC, ngoja tuchague pair nyingine, tuchague labda pair gani hapa? Let's say pair yoyote tu, hata XRP kwa ajili ya kukuelezea. Sawa. Katika kuscalp kuna vitu ambavyo inabidi uvifahamu. Sawa, time coordination ambazo utakuwa unatumia. Sasa kama hapo una peni na karatasi unaweza ukaandika. Umeona time coordination ambazo utakuwa unatumia, tutakuwa tunatumia one day kwa sababu tunafanya intraday. Kumradhi, tutakuwa tunatumia one day kwa sababu tuna scalp. Sawa, one day tunachokiangalia, tunaangalia area of resistance and the area of support. Vitu hivyo tu viwili, kumbuka vitu ambavyo tunaviangalia kwenye one day. Though mimi nitapenda kwa leo niwaelezee kwa upande wa short au selling peke yake, sitataka kuwavuruga. Kwa hiyo kwa leo tutaangalia kitu cha kinachoitwa resistance tu. Though hope wengi mnaonisikiliza sio mabigina, ila ukihitaji kufahamu zaidi unaweza ukaja inbox tukaelezeana resistance inakuwaje, support inakuwaje. Ila kama wewe ni advanced unajua support, unajua resistance. Kwa hiyo utaenda one day kuangalia area of resistance katika chart yako, haijalishi ni pair gani una trade, una uwezo wa kutrade pair yoyote ile kwa hii strategy nayokupa. Kwa hiyo uta click zako hapa one day, One day tutaenda kuangalia area of resistance, hizo ipo kwenye one day. Good. Tutaangalia area of resistance ya one day. Baada ya hapo tutakuja kurefine entry. Ni vitu vichache tu, nisikize kwa makini. Tutarefine entry katika lower time frame, yani higher time frame tutakao kuwa tunaitumia ni one day kuweza kuangalia area of resistance tu. Lower time frame tutaenda kupata entry tu peke yake. Sasa hapa inabidi tena candlestick signals ziwe zimelala kichwani. Higher time frame tutaangalia area of resistance, lower time frame tutaangalia entry. Higher time frame tutakayoitumia ni one day. Lower time frame tutakayoitumia tutaanza na 15 minutes, 10 minutes, 5 minutes na 3 minutes. Hizo ndio lower time frame zetu ambazo tutazitumia kuangalia entry. Na namna ya kupata entry katika hizo lower time frame tutakuwa tunaangalia candlestick signal peke yake ambayo imeform katika hiyo lower time frame ili kuweza kuingia sasa katika trade yetu. Tutaenda moja kwa moja nitakuelezea na namna gani tunaingia katika trade. Nimesema kwamba higher time frame tutakao kuwa tunaitumia ni one day kuangalia area of resistance, kwa sababu leo nitakuelezea namna ya kusell tu. Na lower time frame ni kwa ajili ya kupata entry, ambapo tutaenda 15 minutes, 10 minutes, 5 minutes na 3 minutes. Sawa bana, eh? Ukitaka kurefine zaidi unaweza ukaenda kwenye 1 minute, ila sishauri. Na hizi lower time frame tatu za mwisho ambazo ni 1 minute, 3 minutes na 5 minutes huwa zinakuwa hazina nguvu sana kama ilivyokuwa na nguvu 15 minutes. Hivyo vitu vyote tutakuja kuviona ili kujua wapi ambapo utajiposition ili kuchukua chako na kukaa pembeni, kwa sababu tumesema tuna scalp. Okay, let's say nimefungua chati yangu pa, ndio hii hapa XRP. Nikija kwenye XRP hapa mimi sitadili na sehemu ambako ni mbali sana, sijui kutokea huku kote huku huku kote huku huku, mimi sina issue na hapo huku, siwezi kufanya hapo popote. Nowadays tuna trade current market structure, huko nyuma si hakutuhusu mpaka kutuhusu. Kwa mimi nitakuja nitaangalia tu hapa area yangu ya resistance ni ipi? Ni hii hapa ilikuwa. Kwa mfano naanza na hii hapa, hii ilikuwa ni area yangu ya resistance. Up area of resistance. Mara nyingi huwa mimi napenda kuzichora hivi, najua kwa nini. Kwa kama ni advanced utakuwa unafahamu kwa nini mimi nimechora area of resistance namna hii. Okay, lakini kwa sababu na scalp sina haja ya kuchora hichi kitu hapa namna hii. Mimi hizi area of resistance nitakuwa na mark na hii line hii hapa. Pap. Hii ni area yangu ya kwanza ya resistance ilikuwa hapa, area ya pili ilikuwa hapa kabla ya hichi kitu hapa kutokea hichi, kabla ya hii move ya kunipandisha hapa juu kutokea hii, ndio tunaanza sasa hapa somo letu. Kabla ya hii kutokea hii move ya kupanda hapa juu, area of resistance ilikuwa ni hii hapa. Sawa, nitaichora namna hii. Area ya pili ya resistance ilikuwa ni hii, nitazichora zote mbili namna hii hapa. Baada ya market kupanda kuwa inapanda kwenye one day huku, kwa mimi nitakuwa na observe one day, ikagusa hii area of resistance ya kwanza mimi kuichora, mimi nitashuka lower time frame, nitaangalia entry ili nishushe huku chini. Kumbuka hii ni one day na tunasema tuna scalp. Hii ndio technique baba na ambao hamna mtu yoyote anaweza kuelezea. Sawa.
Na utakuwa profitable endapo kama utakuwa na nidhamu sokoni. Ukiwa na discipline utakuwa profitable vizuri kabisa. Sio hapo, umenielewa? Tunachoangalia ni market ikigusa area ya resistance, ndio tunaenda kuangalia entry kwenye lower time frame. Iguse area of resistance kwenye one day. Sijui hapo umenielewa? It's okay. Baada ya kuchora hii ya kwanza na hii ya pili, nitaangalia market inafanya nini. Hapa market ilikuja na hii impulsive move kutokea huku chini, ilikuja na nguvu sana, ikagusa area of resistance ya kwanza, ikaenda ikagusa na hii ya pili. Kitendo cha market kugusa hii ya pili tu, sawa, area of resistance nyingine iliyokuwa inafuata ilikuwa ni hii huku juu. Kwa hiyo baada ya hii ya kwanza, hii ya chini kuvunjwa, hii hapa, baada ya hii kuvunjwa, hii kuvunjwa hapa, ikawa inafuata hii ya pili. Mimi nitaiacha mpaka imalize shughuli yake. Baada ya kumaliza, ikaja kwenye hii ya pili hapa. Najua kabisa market haiwezi kufikia hapa juu mpaka iwe na nguvu, na nguvu lazima ije itolee huku chini huku. Kumbuka hii ni one day. Kwa kitendo cha market kugusa hii ya pili hapa pap, mimi nashuka kwenye lower time frame. Lower time frame yangu ambao nashuka ni 15 minutes ndio ya kwanza. Tuone je, kitu gani kimetokea eneo hili hapa? Kitu gani kimetokea eneo hili baada ya market kugusa hapa? Ni nini kimetokea hapa? Je, ni lock mistari huu wa chini nitaufuta kwa sababu tayari ulikuwa ushapitwa. Tuko kwenye huu wa juu sasa, eh? Hii area of resistance ambayo ilikuwa imebakia, na ili market ifuate hii inabidi itoke na nguvu, kwa sababu kutokea hapa mpaka hapa ni mbali sana, inabidi ipate nguvu kutokea huku chini kwenda kupanda hapa juu. Okay, nitarudi hapa chini kwenye 15 minutes kuangalia hiyo area nini kimetokea hapa. Washikaji zangu, hivi vitu ni very simple. Okay, 15 minutes ndio sehemu hii ambayo nilikuwa nimechora ile duara, kwa mimi nitalifuta ili tuone. Ukirudi tu kwenye 15 minutes utakutana na candlestick rejection hii hapa. Hii. Sasa sisi mascalper tukishakiona kitu cha namna hii, stop loss inakaa hapa 2.6 2.65 ndio inakuwa stop loss yangu hapa juu. Baada ya hii rejection, candlestick rejection kufunga kwenye area of resistance, mimi nitakachokuwa nakisubiri hapa au mimi nitakapoingia, mimi nitaingia hapa. Don't ask me why. Unahitaji kujua, utanitafuta kwa nini nimeingia hapo, au nitawapa kama bonus tu. Stop loss yangu itakaa hapo. Take profit yangu mimi itakaa wapi? Take profit yangu mimi sasa itakuja kukaa hapo. Hii ndio take profit 1 au hapa hivi. Hii ndio itakuwa take profit 1. Kumbuka hapa kila candle ina dakika 15. Kila candle ina dakika 15. Kwa hiyo take profit yangu mimi itakaa hapa, here. Good to go hapa. Angalia nilichokiriski na ninachokipata ni almost asilimia ngapi hapa. Very very easy. Naingia hapa, nachukua zangu mzigo, nashuka huku chini. Kinachotakiwa katika area of resistance ni kujua candlestick signals na kujua hizi kuna kitu kinaitwa candlestick, what can I say, candlestick psychology or what.
Kuweza kufahamu hizi candlestick namna gani zinafanya kazi, yani ina open wapi, iki open hivi, ina close hivi, yani ni vitu ambavyo inabidi uvijue. Ukihitaji kuvifahamu, mimi nitakuelekeza tu, enjoy inbox for free. Unaona, mimi nitaingia zangu hapa, nitachukua zangu bunda ili hapa. Hapa nikifika nitakaa zangu pembeni, itakiwa uwe na tamaa, sijui itashuka huku chini huku, haya yote ni majaliwa. Ila unatakiwa kwa sababu una scalp, unachukua kidogo kidogo, unakaa pembeni. Ila kwa sisi advanced kuna vitu tukiviona huwa tunasogeza tu stop loss, inakuja haigusi stop loss, inaendelea kushuka chini, unasogeza tena stop loss, unaendelea kuchukua kimtindo huo. Ila kwa sababu kwa beginner yoyote hichi kitu ni kizuri na hautoogopa tena. Ukiona candlestick hautoziogopa tena. Hapa hadi hapa ndugu yangu sio chini ya 1,000% ya mtaji ulioingia nao sokoni. Sasa 1,000% hiyo ndugu yangu, wewe uko wapi? 1,000% na kitu ya mtaji ulioingia nao sokoni, wewe uko wapi ndugu yangu? Kutokea hapa hadi hapa hadi hapa, wewe uko wapi hapo ndugu yangu? Tuseme uliingia tu labda hii setup na dola ngapi? Tuseme sasa sisi ya watoto wa kimaskini ndio tunakuza akaunti zetu, labda hii setup mimi niliingia na dola 5. Tafuta tu 1,000% ya dola 5 ni shilingi ngapi? Sawa. Kama umeingia sokoni na dola 5, unatafuta zako 1,000% ya dola 5, unapata zako dola 50, unakaa pembeni. Very very easy. Setup ambayo mtu akiingia na dola 50 hapa, dola 500 chapo. Ila angalia unachokiriski pia katika hiyo dola 50 ambayo utakuwa umeingia nayo hapa kutafuta 1,000%, utakuwa umeriski dola ngapi? Kwa hiyo angalia stop loss yako isiwe kubwa, na market pia ikienda kwenye profit, sogeza stop loss kwenye entry. Hivi ni vitu ambavyo daily tunaviongeaga. Sogeza stop loss kwenye entry, unaondoka. Na hichi kitu mimi nitakirudia hapa YouTube mpaka kila mtu aweze kuelewa. Ndio maana nimeanza kwa upande wa selling. Labda tunaweza tukaangalia na mfano mwingine pia. Unaweza ukaniambia hapo vipi, labda sijui hapo nini kimetokea, sijui nini. Hakuna, ndio ilivyo, ndio vitu tunavyofanyaga sisi. Mimi sitokuficha, nitakwambia ukweli. Huwa unaenda one day, one day yangu hii hapa, yaani ngoja niandike yoyote ile pair yoyote, hata Ethereum yoyote, mimi na trade kwa mtindo huo. Nitakuja tu hapa, nitachora area of resistance. Kwa mfano hii Ethereum area of resistance ya kwanza ilikuwa ni hii hapa, ilivunjwa. Ilivyovunjwa mimi nitaachana nayo, nitaisubiria hapa juu hapa. Isipofika hapo ikatesti, nitakuwa labda sio mimi. Kwa nini ilivunjwa? Ukitaka kujua nitakuelewesha pia. Ukishuka kwenye lower time frame utajua kwa nini ilivunjwa hapa, kwa nini haikutest, ilivunja kabisa afu ikafungia juu. In which ukifika kwenye lower time frame hata 15 minutes tu utaona hapa kilichotokea, kwa nini hii haikuwa valid area of resistance. Haikuwa valid kwa sababu ya hichi kitu, ilivunja mazima, haikutesti. Umeona hapa retest ilikuwa ni hii hapa. Kwa nini sikuingia? Hii hapa ndio ilikuwa retest. Kwa nini sikuingia? Kwa sababu hii sio candlestick signal, hii sio signal yoyote. Ndio maana nikasema lazima candlestick signal zilale kichwani. Kwa hiyo mimi baada tu ya kugusa hapa, mimi siwezi kuingia kwa sababu hii sio signal. Nitasubiria signal ili kuweza kuingia. Hii haikuwa signal, ikavunja mazima. Kwa hiyo hii mimi sio valid, siwezi kuchukua. Umeona bana, siwezi kuchukua. Narudi zangu tena one day na ilebo vizuri. Leo unakuwa unacheza na one day 15 minutes, one day 15 minutes mpaka ikae kichwani. Narudi zangu kwenye one day tena. One day iko wapi? Hii hapa. Na minimize, sina haja ya kwenda huku mbali, sijui sina haja sijui ya kujua sijui haya hai loa loa, hapana, hivyo vitu vya no no please. Unaona bana, unakuja zako tu hapa pap, Area of resistance ni hii hapa. Trading is simple, bro, unatakiwa tu ujue unafanya nini, una scalp, una swing, unafanya nini.